Esma Platnumz wifi kama wifi, shangazi kama shangazi, dada wa Diamond Platnumz bana we. Yaani huko mtandaoni tayari kimeshawaka kutokana na kile ambacho nilikusogezea hapa muda si mrefu kuhusiana na yote yaliyosemwa na wanaodai kwamba ni watu wa karibu kabisa na familia ya Diamond Platnumz. Bana kuweka maneno mengi kweli kweli juu ya mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu, huku akidai familia ya Diamond Platnumz haimuhitaji Zuchu, huku akitajwa Juma Lokole, akitajwa mama mkwe pamoja na wifi mtu ambaye ni Esma Platnumz. Sasa bana, kuna hiko kitu kingine ambacho kimetokea. Esma Platnumz akaamua kuvunja ukimya na kuamua kujibu yale yote ambayo yamekuwa yakizungumzika hapo, kwa sababu katika story iliyopita nilikueleza namna ambavyo yule mdau alisema kwamba hata kwa upande wa Esma ndio ambaye amekuwa akivuruga kumpelekea kaka yake wasichana. Yani kila anayekuwa rafiki yake anatamani basi aweze kuwa na mahusiano na kaka yake. Bana, kwa hiyo mambo yanakuwa yanafanyika siri siri, na ni kweli Diamond Platnumz anakuwa anapita na huyo mtu, matokeo yake Zuchu anakuwa anasikia, na akisikia anakuwa anaumia na kufanya vurugu, ama hata kama sio vurugu anachukia, baadaye wanakaa sawa na mambo mengine yanaendelea. Lakini sababu kubwa imetajwa kuwa ni familia ya Diamond Platnumz kutokuwa sawa na Zuchu ama kutokumtaka Zuchu na kufanya kila jitihada waweze kumuondoa, ila bidada bado amekamata kweli kweli, yani kakamatia kila kona, bado ameshikilia, yani bado hata zile jitihada wanazozifanya haziondoki. Sasa ni kama Esma Platnumz ile jambo limemuumiza sana, kwa sababu aliandika hivi, kuna mwingine tena akaja akamalizia hapa akasema kwamba huyu Esma ana wivu sana jamani, ndio maana hana bahati ya mahusiano sasa hivi na yule king'asti wake, kama tu wameitoka kama ni machokorao, akijirekodi hata hawapendezi. Bada anatamani kupata mwanaume kama kaka yake, aache tabia. Wanadai kwamba Esma yeye ni kikojozi, ana anakojoa kitandani, ndio maana atiwa kaka wanamkimbia. Bana, mpaka sasa kuna wengine tu wanamvumilia kisa tu, mpaka sasa kuna wengine wanavumilia eti kisa tu eti ana hela za kuonga, lakini ana tabia tabia fulani hivi ambazo watu wengi sana hawazipendi, ndio maana hata kwenye mahusiano hatulii na kadhalika. Sasa Esma Platnumz ni vitu ambavyo vimemuumiza, kwa hiyo akaja akajumuisha vyote vya kusema yeye anamtafutia wanawake ama wasichana kaka yake, hamtaki Zuchu na haya mambo ya kuingiliwa kwenye mahusiano yake, kwamba hana bahati na mahusiano, kwamba hata hilo penzi ambalo uko nalo sasa hivi ama hiyo ndoa ni kwamba yani kuna namna ni kama ana hustle sana ama ana struggle kutaka watu wawapende, waipende kapo yao, lakini ni kama imechacha hivi, ndio namna ambavyo alivyodai. Sasa kupitia kwenye Insta story yake Esma Platnumz ameweza kuwajibu watu kwa mikeka kama yote, unajua, yani amewajibu watu kwa kuandika maneno kama yote, nami pia nitaanza kukusomea hapa ili uweze kuona ile jibu la Esma Platnumz kuhusiana na haya yote ambayo yametokea. Esma ameamua kupaza sauti yake. Kwanza kabisa ameandika, nimekaa kimya muda sasa, naona too much. Cha kwanza naomba niulize, sipaswi kuwa na rafiki? Kila nikiwa na rafiki anatembea na Diamond. Mnajua kama mimi na Nasibu mimi ni mkubwa sana. Kifupi ni dada yake, heshima ichukue mkondo wake please. Nina mamlaka ya kumpangia wa kutembea naye wowote. Sina mamlaka, okay. Ameandika sina mamlaka ya kumpangia wa kutembea naye wote, anatuletea mwenyewe. Mnikome please. Nimeamua kuwa na maisha yangu, sitaki kusapoti mahusiano yake yoyote. Bado mnaniita, mnanitia midomoni, mnataka niwe chawa wa wanawake zake, nauliza. Ehe, sasa haikuishia hapo, akaja tena akaandika, yes, nimezaliwa naye, ila ifike mahala heshimuni na maisha yangu pia, hata mimi na maisha yangu. Yes, sina bahati, nyie wenye bahati na wanaume zenu matajiri, mmejengewa magorofa, mna maisha yani mpaka sasa ambayo mimi nisiyekuwa na bahati niko barabarani nimekuwa naombaomba. Mnikome, kila mwanamke wa Nasibu atakayekuwa naye mnitie midomoni, mnikome, mimi sio chawa wa wanawake zake, nisisapoti kazi za wanawake zake. Oh, hana roho bana, ana roho mbaya. Mimi na yani mimi na biashara, hao wanawake zake lini washawahi nipostia biashara yangu? Si mimi ndo shobo zangu kama nyie haswa mnapenda kuona usawa. Mbona sijawahi ona hata siku moja wanawake zake wote niliowahi wasapoti, sijawahi ona hata mmoja akisapoti biashara zangu. Mnikome, narudia, mimi sio chawa wa kuwa kila siku najipendekezwa kwa watu ambao hata wao pia nahitaji support yao kwenye biashara yangu. Ehe, akaendelea kuandika kingine kuhusu bahati, niacheni na mume wangu, ndio Bwana Mungu alionichagulia. Hao mnaoita matajiri nilikuwa nao tena haswa madoni, sikuwahi hata kuwa na furaha nao bwana, mpaka yeye akipenda kukutafuta ndo akucheki. Kuna muda una misi, hana time na wewe, unajitumisha message mpaka unajuta, unamwambia hisia zako, yupo busy na kazi zake. Ndio mnaowataka wa hivyo, baki nao nyie, niachieni mume wangu kipuku, ila nina furaha naye, nimechagua ugali na dagaa, nyie walikuku mbaki nao na Nini shida jamani? Hakuishia hapo, akaandika tena na kujibu, wewe kinyago cha mpapure, tafuta ex wangu yoyote akwambie kama na kujua kitandani. Zaidi ninachojua najua tu na ile jambo la kikubwa hapa ambalo amelitaja, na wewe ni mtoto hujui maana hilo jambo, katafute somo wa Kimanyema kujuze kenge wewe. Sijawahi kuwa kikojozi ni kupashe upashike, na bwana wangu King'asti naye ninatamba naye, wewe wako bilionea nionyeshe wapi mkiwa nionyeshe wapi mkiwa wapenzi. Hello, na bado hujasema, yani mpaka useme msemaji wa Insta hivyo yani. Akamalizia kwa kuandika, alafu tu nikwambie, ukisema mimi sina bahati, tengua kauli yako. Mimi bwana namtaka mwenyewe, naolewa na namwacha mwenyewe. Upo na mimi mtoto wa Uswahilini Tandale nimezaliwa, kabila langu Mmanyema na Mwarabu, ila ukiniambia kabila nachagua Mmanyema, maana ndio limenikuza. So mwanaume namjua nje ndani, na pesa najua kutafuta pia. Upo, sisubiri pesa ya mwanaume, mimi najijua naitafuta, na ningetaka kuwa chawa ningekuwa kwa Nasibu pale ofisini, kazi yoyote ningeitaka, Wasafi ningepewa, na kisomo sina, ila ningetaka kujifanya mimi dada yake, kazi yoyote angeniona Wasafi pale, yani ungeniona Wasafi. Maneno tu, mtu anakaa kimya mpaka anaongea. Hebu mniache shangazi mie jamani, nimalize uhai wangu kwa raha. Hayo ni maneno ambayo amefunguka Wifi Esma kuonyesha ile hali ya kukasirishwa na watu ambao wanamdisi kwamba yeye anaingilia mahusiano na kaka yake. Wengine wanamsema kwamba ni mtoto anaingilia mahusiano wakati yake yeye hayajakaa sawa, mara watu hawamtaki kwa sababu ni kikojozi na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo anasema kwamba mumuache na mwanaume wake huyu ambaye amechaguliwa, kwa sababu wengine alikuwa nao madoni, walikuwa na pesa lakini hakuwa na amani, na amani ndio kila kitu. Lakini anasema kwamba ni sawa yeye amezaliwa na Diamond Platnumz, lakini ifike mahala muheshimu pia na maisha yake. Bana, yani muheshimu na maisha yake kwa sababu ana haja ya mwanamume tajiri. Kuna mtu hapa ambaye aliandika kwamba yani anatamani kupata mwanaume kama kaka yake, anatamani apate mwanaume tajiri kama kaka yake Diamond. Ndo hapa sasa amewajibu. Lakini anakwambia yani yeye amekaa kimya, yani hataki kabisa kuingilia mahusiano ya kaka yake, lakini bado mmemjia juu, bado mnamsema sema, je, mnamtaka awe chawa? Anakwambia kwamba sasa hivi ni kwamba yeye mwenyewe Diamond Platnumz anawaleta wanawake wake, yeye wala yani yupo kimya kabisa, lakini bado watu wamekuwa wakimdisi, bado watu wamekuwa wakimchokoza chokoza. Kwa hiyo anasema jamani, heshima ichukue mkondo wake, yeye hana mamlaka ya kumpangia kaka yake ni yupi atembee naye. Yeye mwenyewe Diamond Platnumz ndiye ambaye anamleta. Kwa hiyo mnataka yeye awe chawa? Mbona hata yeye pia anajishobokesha hata kuwasapoti kazi zao wao wanawake wa Diamond, lakini wao hawamsapoti. Ndio zile kazi unakuta anasapoti, mara anaposti Zuchu, bana wimbo wake anapromote mara nini nini. Hiyo yote kuonyesha tu ni wifi mwenye tabia nzuri, lakini bado mnamuona ni mtu ambaye hafai. Kwa hiyo ni kama anakuambia kabisa kwamba mumwache kwa sababu yeye hawezi kumpangia kaka yake, na ni kama tu mnamvunjia heshima kwa sababu huyo Diamond amempita sana tu. Hebu achilia komenti yako kuhusiana na haya ambayo yanaendelea mtandaoni. Drop comment yako na tutapita nayo hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Basi hii ni